Kabla ya kuanza kwa kesi hiyo, wafuasi wa chama hicho wanaomuunga mkono Profesa Lipumba na wale wa Maalim Seif waliamua kuoneshana ubabe. Baada ya vurugu hizo, uamuzi unatolewa na Jaji Lugano Mwandambo ambaye amesema ametupilia mbali pingamizi hilo la zuio la kuapishwa kwa wabunge hao 8, na kwa mantiki hiyo wabunge wapya walioteuliwa kuziba nafasi zao wanaweza kuapishwa. Wabunge hao walifungua kesi ya maombi hayo wakiiomba mahakama itoe amri ya zuio kwa wabunge lisiwapishe wabunge hao wateule hadi pale kesi yao ya msingi kupinga kufutwa wanachama wa CUF itakapotolewa hukumu. Mahakama Kuu imeyatupilia mbali maombi hayo baada ya kukubaliana na hoja za mapingamizi zilizowasilishwa na mwanasheria mkuu wa serikali kupitia jopo la mawakili wa 8 wa serikali wakiongozwa na wakili wa serikali mkuu Gabriel Malata na wakili wa bodi ya wadhamini wa CUF pamoja na wabunge wateule Mashaka Ngole. Malata anawakilisha katibu wa bunge na mkurugenzi wa uchaguzi wa tume ya uchaguzi NEC.
Unaashiria kwamba wabunge wateule wanaweza wakaapishwa pindi bunge litakapoona inafaa. Na kama hao walio maombi yao ambayo yameondolewa wataamua kurudi tena mahakamani, mlango uko wazi, walete tena maombi yao kwa ajili ya kuomba zuio. Na sisi haya mapingamizi mengine ambayo hayajajadiliwa leo hii tutayawasilisha wakati huo ambapo wao wataleta maombi yao kwa mara nyingine.
Naye mmoja wa wabunge waliofutwa wanachama Rais Abdallah amesema ana imani kuwa haki itatendeka.
Kwamba kilichojitokeza ni kwamba Mheshimiwa Jaji ameondoa maombi yetu yaliyowasilishwa pale kutokana na pingamizi lililowekwa na walalamikiwa, respondent wote ambao walikuwa wameweka pingamizi hilo. Kwa hiyo kilichofanyika pale ni ku struck out shauri, na maana ku struck out maana yake inatupa nafasi sisi ya kurekebisha maeneo ambayo yalionekana yana dosari ili tuirudishe tena mahakamani na ili mahakama iweze kutoa maamuzi kwa yale ambayo leo hawakutoa uamuzi kwa upande ule ambao sisi tulikuwa tumetarajia.
Hakuna siku hata moja ambayo nimetingishika kwa jambo hili, na waliokuwepo juzi walinisikia nikisema kwamba nina imani na mahakama na najua kwamba sheria itachukua mkondo wake. Hatujatetereka, kilichoharibika ni kidogo, kitatengenezwa leo hii hii, kitawasilishwa katika mahakama.
Kesi ya msingi ya wabunge hao itasikilizwa tena Agasti 31 mwezi wa 8 mwaka 2017. Beni Mwanantala, Star TV, Dar es Salaam.